Naitwa Emmanuel. Simba na Yanga wanaenda kucheza nje. Simba anaenda Zambia, Yanga anaenda Rwanda nadhani kucheza na El Merreikh, Simba anacheza na Dynamo ya Zambia. Kwa mimi kama mdau wa soka cha kuwashauri kwamba waende wacheze kwa discipline kubwa mechi za ugenini. Wasidharau mpinzani. Kama tukichukulia kama Yanga anacheza na El Merreikh. El Merreikh kufika nani group stage kwao ni issue ya kawaida sana katika miaka ya karibuni. Lakini kusogea mbele inakuwa ni ngumu. Lakini kwa msimu huu hapa nimejaribu kuwafuatilia, kuna wachezaji wao wengi hawapo, hususan wale wa Brazil waliondoka kuhusiana na issue ya kivita kule Sudani. Kwa hiyo kidogo kikosi chao kidogo sasa hivi kimeyumba kidogo. Kocha wao naye pia aliondoka nadhani, wana kocha mzawa pale pale Sudani. Kwa hiyo naona nani hawako vizuri sana, lakini pia huwezi kujua kwenye mpira sasa hivi kwamba anaweza kubadilika. Lakini naomba tu wawe na discipline tu ya mchezo wa mechi ya ugenini.
Raia pacha nao ingetubusti sana hiyo kuhusu kuwabusti hao wengine. Umeona raia pacha wanapata uzoefu kutoka nchi za wazungu huko, umeona wakishakuja hapa wanaongeza nguvu, wakichanganya na hao waliowapo hapa kwenye ligi yetu ambao saizi kidogo inaonekana ina jina kubwa kwa Afrika. Umeona wangekuja kupushi kidogo Taifa Stars.
Jina naitwa Fadhili Omari. Jinsi ambavyo tumecheza juzi kufuzu AFCON, tumecheza na wale washikaji. Wale washikaji wanajua mpira, lakini ukiangalia namna ambavyo sisi tumeshinda mzee pale, sisi sio watu wa kubweteka, hatupasi kubweteka kabisa, kwa sababu ukiangalia kwa upande wa washambuliaji bado Taifa Stars hatuna. Kibu sawa anacheza, Mzize sawa, lakini kwa sasa hivi Taifa Stars kitu pekee ambacho kinapaswa kufanyika ni kuwekeza kwa washambuliaji. Hatuna. Tuna mabeki sawa, mawinga fresh nini wanafanya vizuri, lakini kwa upande wa washambuliaji bado. Kwa kama kuna namna yoyote itafanyika, basi ianzie kwa washambuliaji. Tusimtegemee tu labda pengine, tusitegemee tu yani kile kikosi ambacho tunacho hasa kwa forward. Yaani hatuwezi kufanya chochote. Tutaishia kwenye hatua ya makundi tutataka kwenda AFCON. Na ukiangalia kama ulivyosema bado miezi michache sana kwenda AFCON. Kwa hiyo lazima tuwekeze nguvu. Kama kuna namna yoyote ya kufanyika, ifanyike, na kama kuna kitu cha kufanyika basi kianzie kwa maforward mzee.
Mimi naona Taifa Stars iko vizuri kwa sababu juzi wamecheza mchezo tumeuona. Kwa hiyo cha msingi wachezaji waliocheza juzi wacheze tena mechi ijayo, na kama kuna mabadiliko kidogo ya kiufundi, kwa sababu mwalimu ameona alipokosea atarekebisha na timu itafanya vizuri.
Upande wa serikali na TFF kwa ujumla waiandae timu vizuri. Unaona timu yetu ni nzuri kwa sasa hivi, ilikuwa inacheza vizuri, lakini inabidi iongezewe nguvu. Na kuna issue naona kama sasa hivi kidogo ipo inakuja kwa kasi kuhusu raia pacha wachezaji wa nje wanacheza nje. Mimi naona ni kitu kizuri, watafute wazao wale ambao wana Tanzania, wazaliwa Tanzania ambao wana uraia wa nje. Serikali najua inaweza kafanya kitu kama inaweza kumfanyisha Kibu Dennis akacheza. Kuna Sospeter Banyana ambaye yuko Azam FC na naye alikuwa ni raia wa Tanzania, lakini alikuwa ni nani, ni mtu wa kigeni, nadhani akapata uraia wa Tanzania. Kuna hata wengine wanaweza wakapewa wakacheza tuende mbele, kwa sababu msimu huu timu zimejipanga kweli kweli, yani ambazo zinashiriki AFCON. Kwa hiyo inahitaji nani, nguvu ya ziada, kutafuta wachezaji wa nje wale waungane na hapa kwetu. Ukiangalia wakina Bwana Samatta, Thomas nani huyu Msuva, msimu uliopita walitusaidia sana, lakini kwa msimu huu hapa hivi naona Msuva kidogo ndio alikuwa kwenye form zaidi kuliko Samatta. Kwa hiyo inahitaji nguvu tena iongezewe, hususan mbele pale. Watafute watu. Kuna wachezaji wetu wanacheza nje wanafunga, wako mwingine kwa Belgium nasikia, mwingine yuko wapi kwa Ukraine sijui. Kwa hiyo wafanye jitihada ni wawalete hao.
Simba na Yanga bwana wanaenda kukipiga mbele huko nchi za watu. Kiujumla yani wawe na discipline tu ya mchezo. Umeona wakishapiga discipline wakimheshimu mpinzani, mimi nahisi matokeo yatakuja kuwa vizuri tu.
Wawe na morali wa kupambana kule. Kwanza sisi Simba tunaomba washabiki kule, washabiki waende Simba na timu yetu ende ikafanye vizuri kule ili tupate matokeo, kwa sababu sisi hatuwezi kuangalia timu ya Al Ahly hapa nyumbani, tunaangalia kwanza ile ya klabu bingwa kule kwanza. Tukisha perform ile kule tukishinda, kwa hiyo haya hapa hata kama tukija matokeo yakija kuwa sio mazuri sana, lakini tunaangalia sana klabu bingwa kule.
Simba ni timu ambayo imesajili, lakini mpaka sasa hivi kutokana na usajili wake bado hatujaona kitu gani ina maana wamesajili, hatujaona sisi kama mashabiki. Alafu cha pili kuhusu wachezaji wa Simba waliokuja wana uwezo wa kuisaidia timu, ila washirikiane kama timu, icheze kama timu. Sababu ukiangalia mtu kama Onana, mtu kama Ngoma ni wachezaji ambao wanacheza mpira vizuri, lakini bado ni timu ambayo tumeanza ligi na kuruhusu mabao ya haraka haraka mawili. Kwa hiyo timu ikacheze kama timu hivyo tu, ujue ile ni michuano ya kimataifa.
Tupambane kwa ajili ya timu, lakini tusiangalie majina au ni nani anafaa kucheza au nani ambaye hafai kucheza.